Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu aliondoa uhalali wa shetani wa kuitumia roho ya mauti. Na Biblia inasema ufunguo wa mauti anao Yesu mwenyewe. Na hana huo ufunguo kinyume na sisi, ana huo ufunguo kwa ajili yetu, kwa faida yetu. Sio kinyume na sisi. Kuna watu wanafikiri Mungu anatembea na rungu hivi, anasubiri amuue, anamsubiria tu aanguke hapo. Mungu atembei, huo ufunguo alinyang'anywa adui, sio kinyume na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliondoa uhalali wa shetani kuitumia roho ya mauti kuua watu wa Mungu. Kwa shetani akifanikiwa kufanya hivyo kwa watu wa Mungu, sababu ya kwanza ni mwizi, ameiba, kapata kafursa kakuiba. Kuna mlango ulikaa wazi au kabomoa mlango kaiba, na sio kwa sababu anapata uhalali, ana uhalali, ni mwizi. Na Biblia inasema mwizi akikamatwa lazima alipe. Bwana Yesu asifiwe sana, akimbizwe. Kwa ukiona roho ya mauti inakuja, ujue sababu ya kwanza mwizi anataka kuiba, mkimbize, usipokee. Sema labda ni mapenzi ya Mungu. Unafanya yale maombi ya Stefano, mikononi mwako naiweka roho yangu. Usiwahi. Usiweke. Iko mikononi mwa Mungu after all. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mami, sababu ya kwanza ni wizi. Sababu ya pili, yeye ni mwonezi, anaonea watu. Na moja ya njia anayotumia kuonea watu, anaonea watu kwa sababu hawajui. Biblia inasema hawajui wala hawafahamu, hivyo hutembea gizani. Hawajui wala hawafahamu. Watu wengi wanatembea gizani kwa sababu hawana ufahamu. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Anasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa sababu ya kukosa ufahamu, kukosa maarifa. Anasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana usipoifahamu kweli utabaki kwenye kifungo, utakuwa rahisi kuonewa, utabaki bila ufahamu. Lakini neno hili limetuletea ufahamu. Tunaweza kusimama kwa ujasiri na kushughulikia kila roho ya mauti ambayo inataka kuleta mchezo wake. Unasimama kwa ujasiri, unaiaddress kwa sababu una mamlaka juu yake kupitia kazi ya msalaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu ya tatu ni kupitia hiki ambacho tunakiongelea, mlango wa hofu ya mauti. Kifo chochote ambacho mhusika hayuko tayari kuondoka, kuna uwezekano mkubwa ni wizi wa adui. Kifo chochote cha mtu wa Mungu ambaye mtu wa Mungu hajafika mahali anasema niko tayari kwenda, kuna uwezekano mkubwa ni adui anamuibia, ni wizi wa adui, ni wizi wa adui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naangalia hata kwenye maandiko watu wa Mungu walivyokufa. Mimi nimeshakataa, hamna. Mimi nitasimama tu na maandiko. Fuatilia wewe, nenda kafuatilia Daudi alivyo. Watu waliotembea na Mungu walivyokufa. Fuatilia Daudi alivyokufa. Biblia inasema Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yake akalala. Na Daudi ameishi maisha ya hatari na kutaka kuuawa mengi, lakini hakufa. Mwangalie Ibrahimu, mwangalie Yakobo, anaita Biblia sasa nataka kufa. I'm about to die. Yakobo anaita, anatoa taarifa hivyo, anasema wakati wangu wa kuondoka umefika. Mtu wa agano la kale. Fuatilia watu kama kina Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo simama na neno la Mungu. Kifo chochote ambacho mhusika hayuko tayari kuondoka, kuna uwezekano mkubwa ni wizi wa adui kabisa. Kifo chochote ambacho mhusika anahisi na kujiona kwamba hajamaliza kazi, kuna uwezekano mkubwa Nyuma ya hiyo kifo ni adui. Muhusika kabisa anaona kabisa sijamaliza. Hivi unajua tunapokuja duniani tumewekewa kusudi. Wakati ambapo kila na ile kusudi Mungu anakuwa anafunua, natakiwa nifanye hivi, natakiwa nifanye hivi, unaendelea na hatua, natakiwa nifanye hivi. Inafika mahali kama huoni bado hujamaliza cha kufanya, kubali kufa. Kwa sababu kweli ni kwamba vikiisha roho yako itajua. Vikiisha roho yako itajua. Ndio maana Paulo anasema kabisa, sasa namiminwa na wakati wangu umefika. Yaani ndani rohoni ameshajua kabisa ya kwamba nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kifo chote ambacho mhusika anajihisi na kujiona kwamba kazi, inawezekana kabisa. Mhusika anajiona kabisa hajatimiza bado kusudi la kuishi kwake, kuna uwezekano mwizi anaiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu yoyote ya kufa au hofu yoyote ya mauti haitoki kwa Mungu. Ngazi ya shetani anataka mlango ufunguke. Kwa hiyo ipinge, mpinge huyo shetani, ipinge hiyo hofu, kataa hiyo hofu. Unajiambia nakataa kuogopa, nakataa kuwa na hofu. Mimi sijapewa roho ya hofu.
Amen.
Mimi nina ujasiri wa Kristo ndani yangu. Mauti Yesu alishinda msalabani kwa ajili yangu. Siwezi kuogopa mauti. Mimi sio mtumwa wa mauti. Unajiambia kwa mawazo, unajiambia na kwa maneno, unajiambia, unajiangalia, unasema hafi mtu, hafi mtu, shetani huwezi kuniua mimi. Unajiambia kwa ujasiri mpaka hofu inakimbia. Sio unasikia hofu hofu, unajikunja, sijui ndio zamu yangu. Wengine mtu akiondoka anasema mbele yetu wewe, nyuma yako sisi. Unajua kuna maneno mengine tusihangaike nayo kuyasema. Sema maandiko. Sema maandiko. Acha mbele yetu wewe, nyuma yako sisi. Achana na hizo habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukia mauti kabisa, kufa kabla wakati. Chukia kabisa kufa kabla wakati. Kwa nini uondoke hujamaliza kazi? Kwa nini uondoke? Maliza kazi yote. Uhitaji ni mkubwa huku duniani. Watu wanaomjua Mungu wanahitajika wageuze dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hofu yoyote ya kufa au ya mauti haitoki kwa Mungu, kazi ya adui. Kufa kwa mtu wa Mungu kunakoruhusiwa na Mungu hakuambatani na hofu ya kufa, kwa sababu neno la Mungu linasema tumevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Sasa kama umeshavuka, maana hakuna hofu, hakuambatani na hofu. Ni kama kuswitch ni kama, ndio maana maandiko yanasema kulala. Ikifika saa ya kulala unaanza kuogopa, nalala, nalala sasa, nalala, nalala, oh, lala. Kuna mtu anaogopa. Kwa ukisikia hofu ya kulala, ujue hiyo ni shetani, sio ya Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema kifo cha mtu wa Mungu ni kulala, haipaswi kuambatana na hofu. Hiyo yote ni namna ya kuigundua na kuishughulikia. Usikubali kuikumbatia, haitoki kwa Mungu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio maandiko yanasema tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Kwa Yesu alipitia mauti ili sisi tusiteswe tena na hofu ya mauti. Kwa ukiona hofu ya mauti, ujue mwizi yuko kazini. Mwizi yuko kazini. Sababu Biblia inasema kwenye Yohana 8:51, anasema amini amini, mtu akilishika neno langu hataona mauti. Hata experience maumivu na mateso ya mauti na hofu ya mauti, ataishi huru duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatupaswi experience hofu ya mauti, uchungu wa mauti, kukaa nao kabisa, upasi kabisa. Yesu alisha experience hayo yote kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi hatupaswi kushikwa kwenye hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuondoka kwa mtu wa Mungu ni kubadilishiwa tu, ni switching.
Ni kulala. Ni kulala. Kifo cha wakati kinachoruhusiwa na Mungu pia ninaamini kinaambatana na utashi wa mhusika. Kinaambatana na utashi, unasema utayari. Kinaambatana na utayari wa mhusika. Biblia inasema hivi, na nafikiri nitamalizia kwenye hayo maandiko. Kumbukumbu la Torati 10 30:19. 30:19. Nimekata moto. Ni connect kitu dakika moja. 19. Anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwa kuwa ya kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Bwana asifiwe sana. Ngoja tusome lote. Anasema nazishuhudia, utasema pamoja na mimi, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako. Unaona hili andiko lilivyo tamu. Yaani nimekuwekea mbele yako laptop na simu. Nimekuwekea mbele yako laptop na simu. Basi chagua laptop kuliko simu. Maana yake nimekupa wajibu wewe, unataka nini? Unataka laptop au simu? Lakini sio tu nimekupa wajibu, nimekwambia kile ambacho ni kizuri. Yaani ni kama unaingia kwenye mtihani. Tuna mtihani ambao una maswali, na swali la kwanza lina majibu A na B. Kwa hiyo nakwambia tuna swali la kwanza, ili swali la kwanza kuna jibu A na jibu B, alafu jibu sahihi ni A. Utakosa. Sasa ndio maandiko yanavyosema. Anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Mbele yako mimi Mungu naweka mbele yako wewe. Unajua tumemrudishia Mungu wajibu wetu. Anasema mimi naweka mbele yako wewe uzima na mauti. Alafu nakwambia chagua uzima, usichague mauti. Kwa hiyo siku zote chagua uzima. Unaona hali za mauti mauti, chagua uzima. Biblia inasema ukichagua uzima utakuwa hai wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake Mungu ametupa kuchagua. Mungu ametupa nafasi ya kuchagua. Mungu ametupa nafasi ya kuchagua. Hii inanifanya kuamini ya kwamba kifo ambacho ni cha wakati kinaambatana na utashi wa mtu na sio hofu ya mauti. Mtu mwenyewe anachagua. Mungu ametupa nafasi ya kuchagua. Andiko lingine, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 25. Najua hili tunalifahamu. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka wa 25. Ngoja nisome hiyo. Wafilipi 1:20 hadi 25, 21 hadi 25. Anasema huyo ni Paulo, mtu mwenye ufahamu huu, mtu mwenye ufahamu wa kutosha na mauti. Na ndio huyo alikuwa anaimoka mauti, anasema mauti, uwapi kushinda kwako? Uwapi uchungu wako mauti? Huna lolote wewe. Ndio Paulo Anasema kwenye mstari wa 21, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kuna vitu vingapi hapo? Viwili. Cha kwanza ni kuishi, cha pili ni kufa. Na anasema kwangu mimi, sio kwa Mungu. Kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Anasema ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi mimi nitakalo lichagua, Mungu atakalo lichagulia mtu wa Mungu. Mimi nitakalo lichagua silitambui. Mimi nitakalo lichagua silitambui. Kati ya nini? Kati ya kuishi na kufa. Anasema ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae, kwa sababu alikuwa anajua uzuri wa huko, kwa maana na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Kwa hiyo kukaa kunahitajika, mnanihitaji nyie, hiki nilicho nacho bado nina vitu vya kuwafaa. Kwa kukaa kwenye mwili kunahitajika kwa ajili yenu. Alafu mstari unaofuata, mstari wa 25, anasema nami nikitumaini hayo, najua, sio nahisi vile, najua, nina uhakika, najua ya kuwa nitakaa na kudumu, maana yake sifi, ili nipate kuendelea na kufurahi katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata kama umekutwa na mazingira fulani magumu, unahisi kifo, kama ndani yako unasikia kwamba bado unatakiwa kuishi, usikubali kufa. Usikubali kufa. Unaweza kuiambia kabisa, kuwapie mauti kushinda kwako, kwa ujasiri, kuwapie mauti kushinda kwako. Umeshindwa kwa kazi ya msalaba, hauwezi kuniondoa, nitaishi mpaka nilitumikie kusudi langu mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuondoka wakati unajihisi bado uko tayari kuishi, bado unataka kuishi, hauko tayari kuondoka, hata kama mazingira yote yanaonyesha unatakiwa uondoke. Sikiliza ndani, maana ndani yako kuna utayari, kuna utashi wa kuishi, au hakuna utayari wa kufa, hakuna utashi wa kufa, au ni hofu tu ya mauti. Kataa, usiende. Usiwe kama Stefano. Stefano anamwona Yesu amesimama. Nani alisema Yesu akisimama anataka kutoa roho? Yesu anasimama kutusaidia. Yesu anasimama kutusaidia. Hapa anambia, chukua roho yangu mwana wa Mungu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Wasamee wajue. Akafanya kama Yesu msalabani. Yesu msalabani alishamaliza yote. Yesu mwenyewe kabla hajamaliza yote aligoma kufa. Mara ngapi wamemfuatilia Yesu kumuua? Zaidi ya mara 20. Anatoka katikati yao. Tusiende kule. Kwa nini wanataka kutuua? Anakwepa mauti kwa sababu anajua hii ni ya kabla ya wakati hii. Ilipofika saa ya mwisho ya kufa, akasema imekwisha. Wewe imekwisha kweli wewe? Wewe jambo, wewe imekwisha kweli? Sasa kichomi tu ndio anasema roho mikononi mwako. Mimi naamini pale kuna kitu fulani Stefano angefanya, asingekufa. Angeishi. Anasema Yesu, angalia mavuno yaliyo mengi, kazi ndio kwanza mbichi. Na unamwona Paulo anakutana na kitu kile kile alichokutana nacho Stefano, kile kile. Wakapiga, wakajua amekufa, wakamburuta mpaka nje ya mji. Waliokuwa wanapelekwa nje ya mji ni waliokufa. Biblia inasema walipoondoka, wanafunzi wake wakamzunguka Paulo. Paulo akainuka, alafu akaendelea na kazi. Aligoma mtu mwenye ufahamu akagoma.
Mpaka ilipofika sasa ni wakati wa kuondoka. Kwenye Timotheo anamwandikia mwanaye wa kiroho Timotheo barua, anasema sasa na mimi na wakati wa kufariki kwangu umefika. Wakati umefika, sio kabla ya, wakati umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, ni mwendo nimeumaliza, sijaishia katikati ya mwendo, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninatarajia taji. Akaandika kila kitu, saa ikafika, aka exit, akaondoka. Na ndivyo inavyopaswa kuwa kwa kila mtu ambaye ameipokea kazi ya msalaba, na ndivyo itakavyokuwa kwako, na ndivyo itakavyokuwa kwangu. Hakuna mauti itakatiza maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama kulikuwa na mauti mbele ya ajali, ninaifuta hiyo mauti katika jina la Yesu Kristo. Kama kulikuwa na ugonjwa umetegeshwa wa kipepo, wa kichawi, wa kikawaida, kwa jina la Yesu Kristo huo ugonjwa hautakuua. Kama kulikuwa na sumu, wameandaa sumu, hata ikitokea umeinywa, utakula vya kufisha, utakufa. Hata hiyo sumu haitakuua, utaishi mpaka ulitumikie kusudi la Mungu mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini, mshangilie Bwana Yesu, alafu inuka, simama, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Asante kwa kazi ya msalaba. Mwambie Mungu asante kwa maneno yako. Mwambie Mungu asante kwa kazi ya msalaba. Hata kama kulikuwa na dalili zozote za ugonjwa, leo ndio huo ugonjwa unazikwa. Walikwambia ugonjwa utaishi nao mpaka ufe nao, huo ugonjwa leo unaondoka. Kama ni ugonjwa wa moyo, ulikuwa unahisi kuna siku moyo utazima, huo ugonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu unakuachia. Hiyo mauti iliyo nyuma ya ugonjwa leo imeondolewa nguvu yake. Kupitia ufahamu huu, kila mauti imeachia njia. Rapo shakatani. Inua sauti yako, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Asante kwa kazi ya msalaba. Ndio maana Daudi anasema sitakufa bali nitaishi. Siwezi kufa, nitaishi. Nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Siwezi kufa, nitaishi. Nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Kama kulikuwa na vitu vinakupa hofu ya mauti, viambie hiyo hofu ya mauti, hautakaa kwangu tena. Mimi ni huru. Yesu ameniacha huru katika jina la Yesu. Rapo sheketelama repasakata ripasekete remo yezeketelamayakata. Kila hofu ya mauti inaachia, kila uchungu wa mauti unaachia. Unaweza ukasogea mbele hapa, tumuombe Mungu. Kila uchungu wa mauti unaachia. Kama ulikuwa na vichukichuki, achilia chuki zote, achilia wale wote ambao ulikuwa hujawasamehe. Mwambie shetani, nimegundua kumbe kulikuwa na jambo unataka uniingizie ndani, nami nimejua hiyo uchungu haitakaa ndani yangu, huo uchungu hautakaa ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inua sauti yako, muombe Mungu. Usiache uwepo wa Mungu upite, usiache hii nguvu ikuache. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kulifanya hili neno kuwa halisi kwenye maisha yetu, kwa ajili ya kulifanya hili neno kuwa halisi kwenye maisha yetu. Hakuna ambaye atakatizwa maisha yake. Wale ambao ulikuwa unafikiria kufa kufa, hizo fikra za kufa zinaondolewa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda ukamtumikie Mungu kwa ujasiri, nenda ukamtumikie Mungu kwa ujasiri. Hakuna anayeweza kukuua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapo shakataya reposeteliza yakata resoto lakata mandoshe pragade repayasotolisata rimazolikatalama repasakata. Kila hatia aliyokuwa anaileta adui, hiyo hatia inaondoka, hiyo hatia inaondoka, hiyo hatia inaondoka. Uanze kufurahia kazi nzuri ya msalaba. Raposhakata repasotolezata remando shikata.
Reposakatayaba rimazoko lisata. Inua sauti yako, mwambie Mungu asante. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Rimasolikayata ripashabradezizata repalasoto. Ninakataa kufa kabla ya wakati. Kataa kifo cha kabla ya wakati. Kataa mauti iliyopangwa. Kataa hiyo mauti inayokatiza ukoo wenu wote, hamvuki umri fulani. Kataa hiyo mauti kwa jina la Yesu. Ninakataa kuzika watoto wangu. Ninakataa kuzika mke wangu. Hakikisha unamaanisha kuna uwepo wa Mungu kuyathibitisha haya maneno. Ninakataa kuzika mke wangu. Ninakataa kuzika watoto wangu. Ninakataa mauti. Ninakataa mauti ya ajali. Ninakataa mauti za kichawi. Ninakataa mauti ya aina zote. Ninakataa mauti ya sumu kwa jina la Yesu. Rapo shakata mazoli katalama. Kwa kazi ya msalaba mimi ni huru. Kwa kazi ya msalaba mimi ni huru. Sitakuwa tena chini ya hofu ya mauti. Sitakaa tena chini ya hofu ya mauti. Leo ninapokea uhuru wangu. Rapashakata masotoleba ripaya soprakata ribando shekelizaya malosotolapata. Jiambie, nakataa mawazo ya mauti. Moja ya mlango adui anautumia ni mawazo. Nakataa kila mawazo ya mauti. Na wewe ambao ulikuwa unateswa na mawazo ya mauti, yakatae kwa jina la Yesu. Wewe ambao ulikuwa una hofu ya mauti na mawazo ya mauti, sogea hapa mbele kabisa. Rapashakatayama. Sogea hapa mbele haraka. Repo seketeleza kata. Rimasho pradeziza. Reseketeliza yata. Ripasakata. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nitatembea huru. Sitakuwa na kifungo cha mauti. Sitaendeshwa na hofu ya mauti kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapashakata ramazoto lekaya ripasoto mando shakata rapashakata. Asante kwa kazi ya msalaba. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Asante kwa kazi nzuri ya msalaba. Asante kwa kazi nzuri ya msalaba. Ripo shatalaba rimando zebragadea. Asante kwa kunipa mamlaka. Asante kwa kurejesha mamlaka. Asante kwa sababu ni wewe uliyeshika funguo za mauti, sio shetani, sio mchawi, sio ajali, sio sumu. Ni wewe ndio umeshika hizo funguo na hauzitumii kinyume na mimi, hauzitumii kinyume na mimi. Ninakushukuru Jehova mwenye nguvu zote. Pokea heshima na utukufu. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, sikupata msaada kuniponya mateso. Usifiwe msalaba, Yesu, lisifiwe kaburi linalo zidi yote. Asifiwe Mwokozi, hata nilipofika mahali pa msalaba palinifaa sana. Namba 22. Msahau Usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe. Maanisha, maanisha linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo nitulia, panapo msalaba ukinato. Ukimaanisha kuna nguvu ya Mungu hapa. Ukiingia mbinguni kisicho cha kanisa, yule bwana mjinga likwenda bila cheti, kitumai kuingia kama walio. Lipofika langoni, akaulizwa cheti cha kumwonyesha Bwana, akakutana. Usifiwe, usifiwe. Rapo shakatala. Ulisifiwe. Inua mikono yako juu, kuna uwepo wa Mungu mkubwa hapa. Lina Yesu kotola maya. Naiona kazi ya msalaba kwenye maisha yako. Usifiwe. Ramo sheketelama. Ulisifiwe kaburi la Yesu lina repashakatalama yakata masotolikakata. Asante Yesu kwa kazi ya msalaba. Kila mauti imeondolewa, kila hatia imeondolewa, kila hukumu imeondolewa, kila uharibifu wa dhambi umeondolewa. Hata yule ambaye alikuwa anashindwa na dhambi ameondolewa kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapashakatalama rapasakatalama yezekete raposhakatalama mandose prakata rizotole satalama remando shipatalama ripasatalama reposheketelama yakata. Oh, rapasheketele mantoselizayata riposekele rinda yezotolisata malose pragade zizayanda leseli pragade ziatalama. Sante Mungu mwaminifu, sante Mungu mwaminifu. Inua mikono yako, sema: E Mungu Baba, nakushukuru kwa kazi ya msalaba. Ninakuja mbele zako, ninapokea msamaha kila nilipowahi kukukosea na kukazalisha hukumu na hatia ndani yangu. Kupitia kazi ya msalaba ninapokea msamaha, hatia inaondolewa, hukumu inaondolewa, kujilaumu kunaondolewa. Ninapokea msamaha, ninapokea na nguvu ya kuishi maisha matakatifu kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa basi, hakuna hukumu tena ya adhabu juu yangu mimi niliye katika Kristo Yesu. Asante kwa kazi ya msalaba. Kila hofu ya mauti haitanishika tena. Mimi sio mtumwa, mimi sio mtumwa wa mauti, mimi sio mtumwa wa hofu. Sina hofu tena, ninaishi nikiwa huru. Kila uchungu wa mauti na kila kilichosababisha uchungu kinaniachia kwa jina la Yesu, kinaniachia kwa jina la Yesu. Kila chuki, kutokusamehe na uchungu na visasi vinaniachia. Ninatembea nikiwa huru, ninatembea nikiwa huru. Uchungu wa mauti, hofu ya mauti sio fungu langu tena, sio fungu langu tena. Mauti hauna nguvu kwangu. Ee mauti, kuwapi kushinda kwako? Uwapi uchungu wako? Yesu msalabani alikushinda, na hakuna mauti yoyote ambayo inaweza kunipata. Mauti ya ajali haiwezi kunipata. Mauti za kichawi haziwezi kunipata. Mauti za magonjwa haziwezi kunipata. Mauti ya sumu haiwezi kunipata. Mauti ya aina yoyote haiwezi kunipata. Sitakufa bali nitaishi na nitalitumikia kusudi la Mungu. Hakuna kitu chochote kinaweza kukatiza maisha yangu. Hakuna kitu chochote kinaweza kukatiza maisha yangu. Mimi ni mshindi, nitaishi mpaka mwisho wa maisha niliyokusudiwa na Mungu, na sitakufa ghafla. Siwezi kufa ghafla. Nitajua, nitatoa taarifa na nitakubaliana. Kila mauti nisiyoikubali haiwezi kunipata. Kuanzia leo ninatembea huru kwa kazi ya msalaba katika jina la Yesu. Usifiwe msalaba,